Ya, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa ya Nyalusi Tutorial. Leo nataka tujifunze hivi. Kuna watu ambao wanasemaga hivi, wanafungua simu za mkopo kwa kutumia application sijui hivi na vile, wasikudanganye. Simu ya mkopo haifunguliwi kirahisi hivyo kwa kutumia application jamani. Lakini kitu ambacho inabidi ukifanye, inabidi uende ukatafute simu yako faili lake. Tuchukulie wewe unatumia Samsung Galaxy A05, Galaxy A05. Sasa kama unatumia Galaxy A05 alafu yako ni ya mkopo, inabidi utafute faili lake. Unaandika Galaxy A05 MDM file. Ushanisoma eh? Alafu una search. Baada ya hapo, angalia hizi ni YouTube videos. Kuna mtu amesema hivi Samsung Galaxy A05 hapa A05 MDM unlocked. Maana yake ukiona kuna neno MDM unlock anamaanisha kwamba ndo ameitoa mkopo. Yaani MDM Kiswahili ndo mkopo wenyewe. MDM maana yake mkopo kutoa. Sasa hili ni faili ambalo huwa linauzwa. Kwa hiyo inabidi utafute huko mtandaoni ni nani anauza faili. Kwa hiyo unatafuta, unatafuta, unatafuta. Yaani mimi ndo nakufundisha kama wewe ndo unataka uflash, unatafuta sehemu ya kutafuta hiyo file. Labda unaweza ukatafuta mtu mmoja ambaye anaitwa GSM Forum. Mara nyingi sana kwa mtu mmoja waga anauzaga ile file mtandaoni anaitwaga Michael Mobile Care. Naona simuoni. Unaweza ukafika hapa. Kagusa hapa A05 GSM Africa. Bila shaka umeona Africa's largest firmware store. Huyu jamaa GSM Africa hilo faili anazo. Umeona hapa ameandika Samsung PayJoy MDM KG Device Control Solution. Alafu chini pameandikwa nini? Samsung A05 Binary iPayJoy MDM Device Control Solution. Wameandika nini neno? Buy, nunua. Hizi faili zipo na zinauzwa. Umeona hapo? Kwa hiyo ukitafuta hiyo faili, labda tuseme ili hapa, lazima ulinunue. Ukishalinunua sasa unakuwa unalo. Wanauzaga shilingi ngapi? Ngoja tuangalie price, 20 credits, dola ya 20 kama 50,000 hivi ya Kitanzania. Unaona sasa. Kwa hiyo watu wengi wanakuambia sasa bwana nitumie faili, nitumie faili. Mimi sijalipata sehemu, nimenunua. Kwa hiyo unaweza ukalinunua ili hapa. Umeona kuna watu 56 wameweza kununua hii faili mpaka hapa. 56 wameweza kununua hii faili. Kwa hiyo inawezekana unanunua hii faili. Sasa baada ya kununua, mimi siwezi kununua saa hizi nalo hii faili. Baada ya kununua inabidi uwe na kompyuta. Kompyuta yako kwenye kompyuta kule hiyo ina internet, alafu una search. Kuna faili moja tu mpaka saa hizi duniani linaweza kufungua simu za mkopo, linaitwa Unlock Tool. Kwa hiyo unaenda hapo unaandika Unlock Tool kwenye kompyuta au hata kama kwenye simu sawa, kwa sababu utaidownload huku utairudisha kwenye kompyuta. Kwa hiyo utagusa Unlock Tool, utagusa hii hapa ya juu kabisa, umeona hii imeandikwa Unlock Tool. Hapo ndo mahali pa unataka unagusa hii Unlock Tool hapo, ita verify simu takataka gani. Kuna kadude ka kudownload kana MB kama 100 hadi 200 wakati. Hii ndio application pekee inaweza ku flash simu za mkopo, kwa sababu simu za mkopo huwa zinakuwa wamezi protect. Hata uki format haiformatiki. Sasa kuna mwamba mmoja anaitwa Unlock Tool, hiyo ndo kazi yake. Umeona? So baada ya hapo unaenda sehemu ya kudownload. Download hiyo Unlock Tool. Gusa hapa juu, umeona hapa juu? Hapa juu, gusa hapo. Alafu tafuta sehemu imeandikwa download. Nadhani umepaona pameandikwa download. Please uninstall Felix Hub filter name driver error. Haya, achana nayo. Tafuta sehemu imeandikwa download, ipo huku chini. Umeona hapa chini download link, download tool. Mimi napenda sana kutumia Megafire, Mediafire. Kwa inakuwa ina speed kuliko nyingine. Kwa unaweza kugusa kwenye Mediafire.
Ya, baada ya hapo utaikuta tool yako. Nilikwambia ina MB kama 200 hivi. Ndio hii hapa, hii. Hii unlock tool na download. Ukisha download hii hapa, unaona chini imeandikwa download. Ukisha download hii unlock tool, mimi sitaki kudownload sasa hizi, ndio maana nimeipause. Ukisha download hii unlock tool, una uwezo kabisa wa kuflash simu yako. Sasa ubaya mwingine ni kwamba ili uflash hiyo simu, file la kununua unlock tool pia ni ya kulipia. Yaani unlock tool ni kama unavyo login Facebook na unlock tool na login hivyo hivyo. Sasa ni ya kulipia, ndio ubaya wake. Kwa hiyo unaweza kusema mimi nita nini na nini, hapana, utalipia unlock tool. Baada ya hapo, kitu ambacho kinasumbua kingine, baada ya kuflash, unaweza ukalipia unlock tool ukaflash simu, kuna kuandika email. Ukiflash tu simu huwa inafutika mpaka email za simu. Zikifutika email inabidi uziwrite upya. Hapo ndipo inabidi upate kifaa kinaitwa box, magic box. Yaani mambo ni mengi sana. Ndio maana mtu akwambia hivi leta nikuflashie kwa 60,000, usishangae process ndefu inaweza kuchukua lisaa zima, ila inawezekana. Bwana, mimi nimekupa tu hinti hinti ili uelewe nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa kuflash simu za mkopo. Usisahau kusubscribe. Kama una swali andika hapa, mimi nikutengenezee solution yake, nikutengenezee kama ni video ikibidi. Hivyo yani, bye.